WhatsApp marketing, WhatsApp e-commerce. Download sasa app yako ya WhatsApp business. Tuangalie jinsi gani ya kufanya WhatsApp marketing. Hata kama unauza nguo, download WhatsApp yako. Unataka kuuza chakula online, unataka kuuza nguo online, unataka kuuza magari online, huna magari, download WhatsApp business. Hata wewe winga unauza simu, unauza nguo Kariakoo, download WhatsApp business. Naweza nikawa na sisemi vizuri, lakini angalia hii video mpaka mwisho, itakusaidia jinsi ya kufanya WhatsApp marketing. Alafu cha pili, kwa wewe unaofanya biashara ya utalii, unafanya biashara ya kampuni za mikopo, unaofanya biashara za kwenye mabenki, download WhatsApp business. Itakusaidia kufanya survey na kucollect number za kufanya campaign ya biashara yako. Sasa WhatsApp zipo za aina mbili. Kuna WhatsApp business ya kawaida ambayo tutaiangalia, alafu kuna WhatsApp business IP. WhatsApp business ya kawaida ya IP hii ni kwa ajili ya corporate na ni gharama kidogo. Sisi tunaangalia WhatsApp business ambayo ni ya bure. Sasa WhatsApp business hii app ni kama mtandao wowote wa kijamii tunaotumia kutangaza biashara zetu online. Lakini WhatsApp marketing ni feature ambayo inatusaidia sisi kutuma message au kuuza product zetu online. Kuna kitu kinachoitwa WhatsApp e-commerce. Ushawahi kusikia hiyo? Mimi nakufundisha, wengine wanachaji pesa, mimi nakupatia hapa bure. Angalia hii video mpaka mwisho, itakusaidia. Ukiangalia kwa soko la Tanzania, kuna watumiaji wa WhatsApp zaidi ya milioni 9, milioni 10. Katika biashara mtandaoni tunaona kwamba watumiaji wengi ndio faida ya kutangaza biashara yetu online. Wanasema traffic is equal to money. Sasa WhatsApp e-commerce ni nini? WhatsApp e-commerce, ukidownload ile app yako, kuna sehemu imeandikwa add product, imeandikwa WhatsApp add product au category, catalog, category au catalog, utaona pale imekuandikia. Pale unaweza ukaupdate product zako, unaweza ukaupload picha, ukaupload video, ukaupload maelezo na bei pia. Alafu pia unaweza ukafanya items collection, yani ukaweka aina ya nguo fulani kwa size tofauti tofauti au kwa rangi tofauti tofauti na bei zake. Hii ni shareable link. Unaweza ukamtumia mteja au ukapost kwenye group la Facebook au group lako la WhatsApp, watu wakaona ni picha. Wakiclick ile link wanakuja kuona product tofauti tofauti la duka lako, au sio bwana? Sasa katika kufanya biashara online au kusell online lazima tuwe professional. Sasa tunaangalia jinsi gani ya kuseti hii app, jinsi gani ya kuseti hii app, jinsi gani ya kuzilink hii app na magrupu ya group Facebook page yako, link, jinsi gani ya kulink na Instagram page yako, na jinsi gani ya kufanya broadcast marketing, na jinsi gani ya kufanya WhatsApp market campaign, ili tuweze kuona tunapataje hizi namba kwa ajili ya kutumia katika biashara yetu. Kuseti WhatsApp business account yako ni kawaida kama unavyoseti account zingine, lakini hii nachotamani isiwe tofauti na page yako ya Facebook, isiwe tofauti na page yako ya Instagram. Maana yake tunakuja kufanya kitu, tuna join hizi account sehemu moja, tunakuja kufanya kitu kinachoitwa join brand, na tunakuwa social brand, na tunakuja kuangalia jinsi ya kufanya wow, Facebook e-commerce system na jinsi ya kufanya Instagram e-commerce system kwa kutumia page yako na kuuza online for free. Sawa bana, hapa tunaangalia jinsi ya kuseti jina la biashara yako lazima lifanane la Facebook, lifanane na Instagram page yako. Namba iwe ile ile. Namba usitumie Facebook page namba nyingine na kusitumie namba iwe ile ile, ili iwe zi link zenyewe, kwa sababu ni kampuni aina moja ambazo zitakusaidia wewe kupush bidhaa zako na data itakuwa ni rahisi kupata kwa watu wanaotumia Instagram, kwa watu wanaotumia Facebook, kwa ukifanya kampeni zako, kwa sababu watu watakuwa wameshare, wameangalia zile page zako kwenye Facebook na Instagram. Kwa hiyo algorithm na mashine itakusaidia wewe kutangaza biashara yako kwa watu sahihi. Kwa hiyo weka hiyo akilini. Tunakuja kuangalia jinsi ya kufanya broadcast marketing. Broadcast marketing hii unaweza ukatuma ujumbe wa message kwa watu 250 kwa siku, kila asubuhi ukiamka, na kwa group mara moja. Sijui umesikia, mara hii moja. Lakini unachotakiwa katika ule ujumbe wako unapotengeneza ile group broadcast channel, Ya kuwatumia watu ujumbe, usiandike jina, andika tu habari, sisi ni Ana Fashion, tunauza nguo 1 2 3, unaweka category link ya kwako ya ile biashara yako. Ile link ni shareable, kwa mteja ataona ni picha na maelezo. Kwa akikliki pale kwa ile link yako, anakutana na duka lako la WhatsApp tofauti tofauti, bidhaa tofauti tofauti na bei. Hapo kumbuka kuna feature inaitwa Shopcart. Mteja anaweza akachagua items, nataka nguo hii, nguo hii, nguo hii, akakutumia message, je, zipo hizi size zipo? Umeshaona, wewe ukaanza kufuatilia, hata kama huna ukamwambia zipo, kwa tayari unajua unauzaje. Kwa hiyo ni rahisi sana, hata kama upo ndani hauna duka, haujaajiriwa, unaweza ukatumia WhatsApp e-commerce na kufanya WhatsApp marketing na ukasell online na ukawa rahisi sana kupata pesa yako mtandaoni pasipo kuwa na stress yoyote. Hata kama una duka, WhatsApp market e-commerce ni msaada kwako. Pia tukisha kufanikiwa hapo, tunaweza kufanya kitu kinachoitwa WhatsApp campaign. WhatsApp campaign unaweza kutumia $1 tu, dola hii moja tu ambao ni kama 2700 ukiweka na makato ya benki tuseme dola shilingi 3000, ukafanya WhatsApp campaign ukapata namba zaidi ya 200 300 kwa siku, na kwa duka lako watu wakaliona zaidi. Kwa hiyo kwa $1 unaweza ukafanya kampeni kuwafikia watu 2000 5000 hapa Tanzania kwa siku. Tukija kwenye conversion rate ya watu walio take action ya kukutafuta duka lako, tuna hakika unaweza ukapata watu 200 mpaka 500, na wengine wakatuma message, kwa hiyo tukapata namba hata 300 ambazo zitakusaidia wewe kila siku kufanya kampeni yako ya message na kukuza mauzo yako kwa kutumia WhatsApp. Hii ni bure nakupa, ni fupi na ni muda mfupi. Na pia kama unataka kufanya Facebook Marketplace, unataka kufanya Instagram Marketplace, niko hapa, fuatilia akaunti yangu, share, like, comment, nitakusaidia na tutafanya biashara online bure pasipo kulipa kitu chochote. Karibu.